Kubatiza,
When he wanted to get baptized.
alikuwa akihubiria watu na kuambia eti tengenezeni njia ya Bwana, yafateni mapito yake.
He was preaching to people and saying, "Fix the work of the Lord, follow his work."
Mimi hapa ni kufungua tu neno, lakini kuna yule ambaye atakuja nyuma yangu ambaye atawa ikiwa mimi ndaweza sema maneno yenyewe yaeleweki, ila yeye anaweza kuwafunulia na kuwaelewesha kila kitu, na Mungu atubariki.
Is to open the word. There's that one person will come behind me. If I can say little words that don't make sense, they can come and open and tell you. And God bless us.
Kwa hiyo bila kukawa, nahitaji tukue na wakusoma Biblia wawili
Without wasting time, we need two people to read the Bible
ili tukue pamoja, tugomboe muda.
so we can be together.
Umoja atafute kitabu wa Korinto wa kwanza
1 Corinthians
sura ya 5 mstari wa kwanza.
chapter 5, verse 1.
Mwingine atafute kitabu cha Hosea
Another one, the book of Hosea, chapter 1, verse 2.
sura ya kwanza mstari wa pili. Sijui kama kuna wenye washapata ili tusome.
I don't know if there are any that have found it so we can read.
Tunasoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 5 mstari wa kwanza. Lakini habari imeenea ya kuwa
Yakini habari imeenea ya kuwa
kwenu kuna zinaa,
kwenu kuna zinaa,
na zinaa maana iliyokuweko hata wakati wa mataifa,
na zinaa ya namna isiyokuwako hata katika mataifa,
kwa maana mtu awe na mke wa babaye. Amen.
kwamba mtu awe na mke wa babaye.
A person has a father of a mother.
Tunasikia hapo, yani zinaa ilizidi mpaka kijana, unakuta kijana anaanza tamani hata mke wa babake.
You might see a youth, they start going for the persons of the father.
Mnasikia hiyo?
Amen.
Okay, Hosea, wa Hosea tunaenda.
Let us read Hosea.
Tusome kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo. Hapo kwanza Bwana aliponena kwa kinywa cha Hosea,
Eti hapo kwanza Bwana aliponena kwa kinywa cha Hosea,
When the Lord spoke through Hosea,
Bwana akamwambia Hosea,
Bwana akamwambia Hosea, yani Bwana akanena na Hosea akamwambia,
God told Hosea, God started speaking to Hosea and told him,
enenda ukatwae mke wa uzinzi
enenda ukatwae mke wa uzinzi.
go and marry a prostitute.
Eti nenda ukatwae, yani uende uoe, kama vile unaosema nenda ukaoe mwanamke mzinzi.
Go and marry. Go and marry a wife of a promiscuous,
Tushasema mzinzi yani kama vile malaya, mtenda yani mwovu.
na watoto wa uzinzi,
Na watoto wa uzinzi, yani kama gisi alimwambia eti nenda ukatwae mke wa uzinzi, kwa sababu akishatoa mke wa uzinzi, yani na hapo atazaa watoto wa uzinzi.
as well as kids of adulterers. They will give birth to your
Tuendelee.
kwa maana nchi hii inafanya uzinzi mwingi
promiscuous kids.
Kwa maana nchi hii inafanya uzinzi mwingi.
For this world has a lot of adulteries.
kwa kumwacha Bwana. Mungu atuhurumie
Kwa kumwacha
To
sana.
Bwana, na Mungu wetu asifiwe sana.
leave the Lord.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Nadhani maneno yanaeleweka.
I know that the words made sense.
Sijui kama mnaweza hitaji tena kutafsiri.
I don't know if you need any translation.
Na ikiwa unahitaji kutafsiri,
And if you need translation,
najua wa nyuma yangu atafunua mambo yote.
I know that my teacher will open the word.
Tunasikia habari za Hosea.
I would like to look through the words of Hosea.
Hosea alikuwa mtumishi wa Mungu.
Hosea was a servant of the Lord.
Aliambiwa na Mungu ya kwamba aoe mwanamke mzinzi.
He was told by God to marry a wife that is not right, a promiscuous.
Yaani kilikuwa kitu cha kushangaza kwa nabii Hosea kuambiwa mtu kama yeye aende aoe mwanamke malaya mwovu, ni kitu cha kumshangaza sana.
It was a very shocking thing for all those people to be told for a person like that to go and marry a prostitute. It's a very shocking thing.
Na hiyo yote ilikuwa na kusudi la Mungu.
And all that was the reason that God had.
Cha kwanza, watumishi wa Mungu ni wenyewe wanakuwa wanatii sauti ya Mungu.
The servants of God listened to the word of God.
Aliona hakuna kisa atafanya, akatii.
He saw that there was nothing that he could do, so he obeyed.
Baada ya hapo, Hosea akasikia sauti ya Mungu,
Hosea heard the word of the Lord, the sound.
akaenda akamuoa mwanamke.
He went and married the wife.
Alipomuoa mwanamke huyo, kusema ende muoa, yani kulikuwa sababu za Mungu.
When he married that wife, there was a reason why God told him to go and marry her.
Na hayo yote tutajua, ila ni kidogo tu ndasema madogo, wala sitawachokesha.
All that we will know, but I will say little. I will not Get you.
Mwanamke huyo alikuwa na jina inaitwa Gomeri.
That wife had a name. The name was Gomer.
Huyo mwanamke alikuwa anaitwa Gomeri, ndio mwanamke mwenyewe Hosea alioa.
The name was Gomer.
Wakati sasa Hosea alimwoa Gomeri,
When Hosea got married to Gomer, they gave birth to a kid.
akazaa mtoto. Mungu akamwambia Hosea, huyo mtoto mwenyewe mke wako atazaa,
God told Hosea, this child that your wife will give birth to,
eti umuite jina, na jina hiyo utakayomuita, akamwita jina Yezreeli.
give him the name. And that's name that you will call them Yezreel.
Yezreeli manake ilikuwa eti bado kitambo,
Yezreel's meaning before the hill.
ndio ilikuwa maana ya Yezreeli.
That was the meaning of the name.
Bado kitambo ataikomesha Israeli.
They're going to ruin Israel.
Ndio ilikuwa kusudi ya huyo mtoto wapatie hiyo jina.
That was the meaning of the child's name.
Yaani kusema Mungu amwambie umuite huyo mtoto hii jina, alikuwa na mipango kwa ajili ya wana wa Israeli.
To say God to tell him to call this child this name, he had plans for the people of Israelites.
Hii ni wakati ambao wana wa Israeli walipomwasi Mungu na kuanza kutenda dhambi, wakasahau Muumba aliyewaumba.
This is the time people of Israel, they started asking God and doing bad God. They started forgetting the God they were praying for.
Ndipo Mungu akanena sasa na Hosea kumwambia, yaani watoto hawa ilikuwa kama vile habari apelekee wana wa Israeli.
God went to Hosea and told him, those kids go give news to the people of Israelites.
Njoo akaanza wapatia hii majina kama kisi mnasikia maana eti bado kitambo nitakomesha Israeli, nyumba ya Israeli.
So he started giving these names as you hear before this, I'm still going to break it.
Yaani Mungu alikuwa ashasirika, ashajisikia vibaya, watu wenyewe niliokoa kuwatoka katika jangwa, kuwavusha katika mto, lakini wakasahau hayo yote, wakamwasi Mungu.
He was already sad. God was already feeling bad. People that have blessed, people that have gone through bad things to get them through, they forgot that and they made God bad.
Ndipo Mungu akatumana Hosea afanye hivyo, na alipomwambia Hosea kati
So God sent Hosea to do that, and they told him. Hosea obeyed, and he did so.
akafanya hivyo. Huyo mtoto wa kwanza alikuwa mwanaume, alikuwa mwanaume.
And that child was a man. It was a man.
Akazaa tena mtoto wa pili.
And then they gave birth to a second child.
Jina ya mtoto wa pili, yeye alikuwa mwanamke,
The second name of the child, it was a female.
na alimwambia tena mwite jina.
They told him to give him name again.
So nasikia sio Hosea mwenyewe alitaka kumuita jina yeye mwenyewe.
It's not Hosea who wanted to give the name.
Kama vile baba anakuwa anazaa mtoto na kumtayarishia jina, lakini yeye haikukuwa hivyo.
Just like the dad, they give birth to a child and prepare them a name. But him, it was not that.
Mungu ndio mwenyewe alimpatia hizo jina.
God is the one who gave him those names.
Jina ya huyo mfie iliitwa Loruhuma.
The name of those girls, Lohuma.
Loruhuma maana yake tena ilikuwa sitarehemu nyumba ya Israeli.
Lohuma, the meaning of it, I will not be in the house of the Israelites.
Yaani hiyo ilikuwa kama vile ujumbe ako na wapelekea, ni kama vile ujumbe ako ambia wana wa Israeli, eti sitarehemu nyumba ya Israeli.
It is the news that he was giving them. It is the news he's given to the Israelites.
Hayo yote ilikuwa ni ujumbe ya kumpelekea
And that is the news that
nabii, ya kupelekea wana wa Israeli.
to give to the people of Israelites.
Mungu akatumia kwa njia ya Hosea na watoto wake.
God went through the Hosea and all the kids.
Nilikuwa na mingi ya kusema kuhusu hii neno, ila nijua muda tu naenda, ila baada ya hapo Israeli wakati walipopata hiyo ujumbe
I had a lot to say because of this word, because of the time. After that, Israel, when they got those news, they started giving themselves out.
wakajitambua, wakajitambua ya kwamba wameshafanya maovu,
They have done bad. They started saying they've done bad.
kwamba washakuwa wachafu, hawafanyi tena yale mambo, hawafanyi tena yale mambo yenyewe Mungu anataka.
They have been dirty. They don't do all their stuff anymore. They don't do all the stuff that God like.
Wakati wakajirudia eko waliposikia hiyo ujumbe.
They obeyed. They came back again when they heard that news again.
Leo sasa nazungumzia kuhusu taifa yenyewe tuko nayo kwa sasa.
Today I'm talking about the habits we have now.
Israeli ni habari ambazo tunasikia na zinasemewa katika Biblia.
Israel is the news that we hear in the Bible.
Leo sasa haiko tena wale, ni sisi ambao tuko katika nyumba la Israeli.
It is not them, it is us who are in the house of Israel.
Neno linatuambia kwamba
The word tells us
kupitia hawa watoto eti bado kitambo ataikomesha nyumba ya Israeli.
through these kids, he's going to break the house of the Israel.
Sitarehemu nyumba ya Israeli kwa wale wanaotenda maovu, kwa wale wanaotenda dhambi.
I will not worship the house of Israel. For those who do bad, all those who do wrong, the news is that
Ujumbe unakuwa ya kwamba hata rehemu, ole kwa wale wanaotenda dhambi.
for all those who do bad, the word says this,
Neno linatuambia ya kwamba hata rehemu Rehema zake ipo siku, yani kuna kipindi atasikia anachoka kwa sababu ya maovu yetu.
There's a day, there's a time they will be tired because of our bad things that we do.
Kuna wenyewe ambao tunatenda dhambi kwa kificho, tunajisahau ya kwamba sisi ni binadamu na Mungu alituumba, anatujua kila kitu chochote kilichokuwa ndani yetu.
There are some people who do bad in secret. They forget that we are humans. God created us. He knows us. He knows anything that is inside of us.
Kuna watu tunatenda dhambi kwa kificho, unakuta mtu ni mlozi.
There are some people who do bad in secret. You might find someone is a witch.
Tunajua mlozi ni vitu vya giza, hawezi ukamwona.
You might say that is a very dark thing.
Kama sisi tunashiriki hapa pamoja, wakikwambia Richard au Shukuru ni mlozi, utakubali?
As we are here together, they come tell you that Shukuru is a bad person.
Mimi mwenyewe niko nawahubiria hapa.
I'm here who is preaching.
Ukisikia habari eti mimi
If you come hear that news, I am a witch.
utavipokea
How would you receive it?
hapo? Tunaanza sikia kama vile pako siri.
You might say that there's a secret.
Ni siri yenye iko mumie, naijua mimi peke na Mungu, ila nyinyi ambao mko hapa hamwezi mkajua.
It is a secret that is in me, and I know it's also you. But you guys will not know.
Ila kitu chenye ndakwambia wewe mwenyewe uko hapa, ikiwa uko mchawi, ikiwa uko mlozi, ujue ya kwamba kuna Mungu ambaye afichuaye siri.
I think I will tell you. You will see if you're a witch, if you're a bad person, know that there is God that does not hide secrets.
Amen.
Mtu mzinzi, kama vile maandiko alituambia, wazinzi ni yani wazinifu.
A person that is a prophet,
Fanya mambo yako kwa siri, kwa sababu uzinzi unafanyika kwa siri na uchawi unafanyika kwa siri.
do your work in secret. Amen. And all those bad are done in secret.
Hayo yote wanafanya hivyo, wanasahau ya kwamba kuna Mungu ambaye alituumba na anatujua yale yote tunayoyafanya.
All that they do that, they forget that God that created us and knows all that that we do.
Tujue kwamba kuna Mungu afichuaye siri.
We know that God does not.
Ipo siku yale yote tunayoyafanya yatawekwa wazi.
All those, one day you might come and all those might come in public.
Si tunaona hizi kamera, hizi TV zenye tunaonaka ni movie ambazo wanakuwa wanabana, wanakuwa washashika, afu baada ya hapo unakia kuta mnaikala, mnaanza angalia jinsi movie iko
We might see all these TVs that we are seeing. It's a movie that they see. They might get it, and then after that, you might sit down. You might start seeing how the movie's like.
na hoja ya kwamba ipo siku ya yenye unafanyaka tutayaona na yote yatawekwa wazi.
Just know that there might be a day that you might come, you might see, and all those will be public.
Amen.
Itakuwa ni TV, watafunua kitabu, haitakuwa tena
It will be a TV. They will open the Bible. It will not be,
eti mamangu huyu
this is my mother.
ngusitaki kuona vyake.
I don't want to see their stuff.
Haitakuwa hivyo tena.
It will not be like that.
Yaani ndakuwa niko hapa na yako hapo, naona alitembea hivi.
I will be here and she'll be here also. And this is how they went.
Haitakuwa babako ngundasikia haya sitamuona tena, ngusitaki kuona venye alipitia.
It will not be your father. I'll be afraid. I'll be shy. I don't want to see what stuff you went through. It will not be like that.
Haitakuwa hivyo. Yote vitawekwa wazi na kila mtu atajiona.
All of it will be released and everyone will see themselves.
Kama ulifanya vitu yako kwa siri, dhambi ya siri, ujue ipo siku yote Mungu ataiweka kumgaragaro.
If you did your stuff in secret, if you did everything, just so you know, there's one day
Mkirundi kisi wanasema
God will put it out in public.
byose bizoshirwa kumgaragaro,
Amen.
They will put it out in It will be all revealed one day.
vitawekwa wazi siku moja. Amena.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo tafadhali tuache dhambi ya siri ambayo tunayoifanya, bali tumrudilie tu Mungu, kama jinsi kitabu cha Methali kinatuambia kwamba
All that, let us leave all the bad stuff, all that stuff that we do in secret. Let us go back to God. As our book says,
afichaye dhambi zake hatafanyikiwa.
all those who hide their sins, they will not profit.
Amen.
Kitabu cha Methali 28:13 ndio nasema eti afichaye dhambi zake hatafanyikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
That all those who hide their sins, they will not profit.
Na Mungu
Amen.
And God bless you all.
awabariki.
Amen.
Amen.
Amen.